Wakati huko Yanga mashabiki wakifurahia moto wa mshambuliaji wao mpya Laurindo Dilson Maria Aurelio maarufu kama Depu, lakini kuna kauli imetoka kwa kocha ya kikosi hicho Pedro Gonçalves ikiashiria kuna kitu bado hakijakaa sawa. Pedro amekutana na pongezi kutoka kwa mabosi wa Yanga juu ya kile anachofanya Depu kutokana na yeye kupendekeza usajili wake, lakini mwenyewe amewashtua viongozi hao akiwaambia kwa namna anavyomjua mshambuliaji huyo bado hajafikisha hata asilimia 35 za kiwango ambacho anakifahamu. Bosi mmoja wa juu wa Yanga amefunguka kuwa Pedro bado anaamini Depu anaweza kufanya vizuri zaidi ya alichoanza kufanya sasa, wakati akiendelea kuelewana zaidi na wenzake. Ndani ya mechi mbili za ligi kuu alizocheza Depu tangu atoe Yanga dirisha dogo la usajili msimu huu akitokea Radomiak ya Poland, ameonyesha kiwango kizuri akifunga mabao matatu huku akiwa na asisti moja. Nikimnukuu kiongozi huyo amesema, ukweli ni kwamba Depu ameanza vizuri sana. Kupata mshambuliaji mwenye makali kama haya sio kitu rahisi tangu kuondoka kwa Fiston Mayele. Ni sasa angalau unaweza kusema tuna watu sahihi kule mbele, Depu pamoja na Prince Dube. Wakati juzi tunampongeza kocha kwa ushindi ambao Depu alifunga mabao mawili, akatueleza kitu ambacho kilitushtua sana, akisema ni kweli ameanza vizuri, lakini bado anaona hajacheza kwa kiwango kikubwa, akisema kuwa ni sawa na ametumia asilimia 35 ya uwezo anaojua. Anasema Depu anaweza kucheza kwa kiwango kikubwa sana, kuna mambo anaendelea kuyaimarisha taratibu. Kwanza ni kuunganika vizuri na wenzake, namna kumpa mipira ambayo anaweza kuonesha ubora zaidi. Mwisho kunukuu. Aidha, bosi huyo aliongeza kuwa Pedro amewaeleza kwamba hatua ya mshambuliaji huyo kutotumika sana na klabu yake ya Radom Radomiak ilififisha kiwango chake, lakini anaamini kwamba akiwa Yanga atarudisha makali yake halisi. Nikimnukuu bosi huyo amesema, tumeambiwa kwamba hatua ya mshambuliaji huyo kwenda Ulaya na hakuwa anacheza mara kwa mara imepunguza sana makali yake, ambapo hapa Yanga sasa atajitafuta upya na kocha anaamini muda si mrefu atakaa sawa. Sio Depu tu, wachezaji wetu wengine ambao tumewasajili dirisha hili dogo wako juu sana, kila mmoja ametuonesha kitu ambacho tunaamini kimeongeza kitu kikubwa kwenye timu. Ni wazi tutakuwa na timu imara kipindi hiki cha kumalizia msimu. Mwisho kunukuu. Mbali na Depu, Yanga katika usajili wa dirisha dogo imewachukua nyota wapya watano ambao ni Mohamed Damaro, Hussein Masalanga, Allan Okello na Emmanuel Mwanengo, huku Kouassi Attohoula Yao akirejeshwa kwenye mfumo baada ya kupona majeraha ya muda mrefu. Imeandikwa na Hatim na Heka na kusoma kwako nami Hamza Saifu.